Mtazamaji wa Ayoma TV, hapa tupo katika kijiwe cha magazeti na tumefika kujua taarifa za leo kuhusiana na kile kilichojiri kimichezo. Kubwa zaidi ni kwa upande wa Sport Extra, wameripoti na kusema Simba Orlando wanakufa nyingi kwa Mkapa, Yanga yamrudisha kiungo Mghana, Yanga bingwa, Simba akubali yaishe, Lage anyoosha mikono juu, Pablo ajitoa, hahamasisha nguvu ya kafu. Pablo anasema aanza visingizio Simba. Yanga unasema tunazitaka pointi tatu za Simba. Bwana, umesikia kwanza taarifa za leo unazungumza kwamba bwana Simba pale kwa Mkapa anasema hatoki mtu. Pale Orlando Pirates wanakufa nyingi kwa mujibu wa Sport Extra.
Unajua ndugu mtangazaji, ni kwamba mpira una matokeo matatu. Mpira una matokeo matatu. Moja ya matokeo ni kushinda, kufungwa na kudraw. Na siku zote huwezi ukaenda kwenye mapambano ukasema kwamba mimi nafungwa. Hapana, tuwe wa kweli na tuwe watu wa mpira. Kwa hiyo kama wao wanasema kwamba hatoki mtu, ni tayari kwamba kuna kitu wanakitafuta, kwamba wanatafuta ushindi.
Ushindi upo.
Na mimi nawapongeza watani zangu kwa sababu nakubaliana nao kwa sababu wenzetu wako katika mapambano. Kuna kitu wanakitafuta. Kwa sababu ndugu mtangazaji, lazima uelewe kwamba kwa mfano kama sisi Dar es Salaam Young Africans, hawa watani zetu kuna madeni manne wanatudai. Lazima ieleweke hiyo.
Madeni mangapi hayo? Lipi na lipi madeni ambayo wanawadai nyinyi Yanga Afrika?
Kwanza hawa wenzetu wanatudai kwamba tuna ile goli 5-0. Nakumbuka mwaka 94 bwana walitupiga 5-0. Hatujawahi kulilipa hilo deni mpaka tunafikia sasa hivi.
Hajalipo hilo deni.
Halijalipwa.
Deni la pili
Deni la pili, wenzetu wameshiriki mara mbili ambao robo finali ambao sisi bado hatujaifikia.
vilabu bingwa barani Afrika.
Deni la tatu robo finali.
Opo.
Robo finali ile hiyo ya klabu bingwa. Na deni la nne na vile vile bado wenzetu wameingia shirikisho, ndio hili wanapambana nayo.
Deni la pili umesema ni robo finali ya klabu vilabu bingwa.
Finali klabu bingwa kwa kuna A na B, kuna la kwanza na awamu ya pili.
Mara mbili.
Hii awamu ya tatu anaingia robo finali ambao sisi ya shirikisho bado hatujaifikia.
Ya shirikisho.
Lakini deni la tatu kwa mujibu wa mambo ya mitaani kwamba wenzetu ni watu ambao wa kwanza kuonyeshwa kwenye viala. Kwa hiyo na maana na sisi viongozi wetu tupambane, tujipange ili tuweze kulipa haya madeni.
Kwani Yanga mje kufika nusu finali ya klabu bingwa?
Na toka nizaliwe bado hatujawahi kufika.
Mje kufika.
Hatujawahi kufika. Kama kuna mtu ambaye ana kumbukumbu hiyo labda anielekeze.
98 ilikuwa ni nini mwaka 98?
Hiyo ni makundi. Klabu bingwa ilikuwa ni makundi mwaka 98 ambao tulitolewa.
Tolewa.
Ndio kitu ambacho naweza nikasema kwamba tuliweka sisi rekodi, tuliweka sisi deni, wenzetu wakaja kulilipa kaingia robo finali.
Kwa bwana madeni manne.
Tuna madeni manne.
Yanga bingwa, Sport Extra wanasema.
Yanga ni bingwa lakini mchezo bado, kwa sababu bado kuna mechi zinaendelea, kuna mechi 11 bado. Na wote tumecheza mechi sawa. Kwa hiyo ina maana mimi ninachowaombea watani zangu waende nusu, kwa sababu akili zao zitakuwa kule kwenye nusu. Sisi tutapata pumzi huku ya kuchukua ubingwa.
Bwana anasema Pablo anasema Yanga tunazitaka pointi tatu za Simba. Kwa hiyo mnataka alama tatu za Simba mnazitaka?
Ndio hizi zitakazopitika sisi ubingwa. Na hizi pointi tatu tunazozitaka sisi pointi tatu ya goli moja. Yaani hizi kama pointi tatu ili mradi tumfunge Simba hata goli 4. Kwa sababu toka kumbukumbu zangu zinanipa kuanzia miaka 90 mpaka tunavyozungumza leo hii, Yanga hajawahi kumfunga Simba bao 4 kwenye ligi, yani kwenye ligi.
Haijawahi. Kwenye ligi kuu.
Kwenye ligi kuu.
Funge mnyama 4.
Hatujawahi kumfunga.
Haijawahi kutokea.
Tunaisha goli 2 ama 3-3. Na kama kuna mtu yeyote ana kumbukumbu kwamba tulishawahi kumfunga Simba bao 4, basi alizungumze hilo.
Oh, Yanga bwana nyinyi hamjawahi kupata goli 4 mbele ya
Simba goli nyingi, mara nyingi tu tunafunga 2-1, 1-0, lakini hatujawahi kumfunga goli 4.
lakini yeye kukupiga 4.
Alishawahi kutufunga 4 goli mwaka 94, alishawahi kuja kutufunga tena goli 5. Kama
Kwa nakubali kwamba Simba ni zaidi ya Yanga. Kwa takwimu,
kwa takwimu, yani kile kodi sio takwimu. Kile kodi Simba ni zaidi ya Yanga kwa sababu yeye kwenye mechi moja kashawahi kupata matokeo mazuri kama hayo. Kwa hiyo kwa rekodi hatujawahi kupindua kwenye mechi moja, hatujawahi kupindua goli 3.
kwa rekodi, Yanga mpindui kwa Simba kwenye mechi moja.
Nakumbuka mara ya mwisho tulimfunga goli 3 mwaka 90. Kocha marehemu Saidi Mzirai 90. Na kama kuna mtu anabisha kumbukeni, mpaka hapo hatujawahi kumfunga. Tunaishia 2-0, 2-1 ama 3-3. Kwa hiyo ina maana kwamba kwa sasa hivi sasa lazima viongozi wa Yanga au watu wa Yanga tuwe na uchungu. Tuache kujimambafai kwa upande wa serikali.
Bwana tuambie kwenye eneo la Simba wenyewe wanasema kwamba wanajiita kwamba wao ni chuo cha mpira Tanzania. Unakubali kwamba ni chuo cha mpira Tanzania?
Hapana, chuo cha mpira manake wale hawazalishi wachezaji. Wao wana rekodi mbili kwenye, wana rekodi nzuri kwenye
Mpira Tanzania unazungumzia Simba Sports
kwa hivi sasa kwa sababu wanafanya vizuri.
kimataifa.
Kimataifa wanafanya vizuri. Na ili unataka ujulikane lazima ufanye vizuri kimataifa, sio ndani kwenye ligi. Unafanya vizuri kwenye ligi, matokeo yake unaishia hapo hapo. Mfano mzuri Arsenal zile pale inafanya vizuri kwenye ligi, ikienda kwenye kimataifa inabolonga. Kwa hiyo ili uonekane kwenye kimataifa na kuitangaza nchi yako, kuitangaza klabu yako, lazima uende kwenye mechi za kimataifa ufanye vizuri.
Kwa maana Simba amekubeba wewe.
Hapa Simba hajaibeba, Simba ameibeba Tanzania. Kwa sababu ndani ya Tanzania kuna timu nyingi tu. Namungo yupo, sijui Biashara yupo, sijui KMC yupo.
Kauli ya kwamba anabeba hiyo hiyo unapingana nayo.
Yanga inajibeba yenyewe kwa sababu inapofanya vizuri ndio inapopata ile tiketi. Hivi chukulia kwa mfano Yanga ingeshika mkia kule angeenda? Asingeenda.
Kwa imejibeba yenyewe.
Yanga inajibeba yenyewe na Simba inaibeba Tanzania. Kwa mfano kitendo cha kuingia robo finali tayari kuna timu nne zinakwenda kule, mbili shirikisho, mbili kila ubingwa.
Kwa maana yake bwana Simba wao ndio mama wa mpira au baba wa mpira,
Ukizungumzia mama na baba ni vitu viwili tofauti. Zungumzia ndio kioo cha mpira.
wazazi wa mpira,
Huko tusiingie huko. Zungumzia kioo cha mpira Tanzania au Afrika Mashariki na Kati.
kioo cha mpira.
Maana yake tunapozungumzia kioo, kwa mfano kama Diamond yule pale ni kioo cha muziki.
Lazima utazame Simba ili uweze kufanikiwa.
Wewe unaangalia kioo chake kinakujaje? Ni mafanikio yake. Anafanya vizuri ndio inakuwa anaitangaza nchi ya Tanzania.
Bernard Morrison, unaona Bernard Morrison bwana, mechi ijayo dhidi ya Orlando Pirates ya ugenini atocheza.
Huyu hata kwenda kutokana na vituko vyake, kwa sababu huyu ni mtu wa vituko. Wewe hata ukiangalia hizi mechi za hapa anavyocheza, yeye ni mtu kutwa nzima, yeye ni mtu wa vituko tu uwanjani. Kwa hiyo naweza kusema huyu, naweza kusema ni msanii wa mpira. Huyo ni msanii wa mpira. Kama hivyo anakosa kule kutokana na matukio aliyofanya yeye, sisi hatujui. Kweli si kweli? Lakini kama sheria zinamruhusu anaweza kaenda. Sheria zinamruhusu, kwa nini aogope kwenda? Anakwenda kucheza. Madai yao wao watamtafuta wao kama wao.
Bwana, tuzungumze eneo lingine bwana. Simba wana mchezo dhidi ya Orlando Pirates. Wanasema awamu hii, robo fainali hii lazima watoboe. Kutoboa kupo, unaona?
Kwa mfano wangu mimi, kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, sio mshabiki wa mpira. Mimi na hata nakumbuka hapa nilishai kulizungumza hivi. Ili Yanga tuweze kupata ubingwa bila kuumiza kichwa, Simba apite robo finali. Na akimfunga Orlando Pirates, uongo, mechi ijayo ya tarehe 30 itakuwa nyepesi sisi.
Kwani nini?
Itakuwa nyepesi kwetu sisi.
Akimfunga Orlando akamtoa
Akimfunga Orlando kwa sababu sio kwa sababu kuna mechi mbili ya tarehe 30 na tarehe 17 na nyingine inayofuata.
24.
Hatuzungumzii kumtoa ni majaliwa. Sasa tunasema kwamba tarehe 17 apate mafanikio, ashinde. Ili sisi itakuwa rahisi kwa sababu viongozi wao wote watakuwa akili zao ziko kule.
Kwa kwenu itakuwa rahisi.
Lakini akifungwa hapa atajipanga ili apambane, atashtuka, atajipanga ili apambane aje kuchukua ubingwa.
Shtuka. Amfunge mtani.
Ili amfunge mtani achukue hapo.
Ila poze machungu ya wana Simba.
Na washabiki wake wazidi kuwa na imani na uongozi. Ndio soka lilivyo. Soka ni mchezo wa draft. Lazima uibe na mbinu ya mwenzio kimahesabu yani.
Kimahesabu cheza naye unaona kabisa kwamba hapa mtani lazima ashinde mtani.
Mimi nimefurahi kuingia robo finali ya mabwana. Wewe angalia mechi walivyotoka robo finali wamefanya nini kwenye ligi? Wamecheza na Kosi, Mungu nisaidie, goli la usiku. Wamecheza na Polisi, Mungu nisaidie, penalti imefichwa. Kwa hiyo lakini kama wangefungwa kule, wangetoka kule, wangetumia nguvu nyingi sana. Kila mbinu wangetumia ili Kosi ashinde na ile Polisi ashinde ili kumsogelea nani mtani wake.
Bwana, Yanga hii unaona wapi msimu huu? FA ipo na ligi kuu, maana mashindano mawili ambayo sasa hivi mnapambana nayo.
Hicho ndio tunachokizungumza mara siku zote. Mimi naanza nikasema viongozi wajipange, wapambane ili kuhakikisha hivi vikombe viwili kimojawapo tukisikose, kwa sababu tukikosa hivi vikombe tayari jina la Young Africans barani Afrika linafifia. Kweli si kweli? Waache huu mwamko wao wa kila siku kubesi wao jicho lao kuliangalia kwenye serikali. Sijui nimechenja damu.
Bwana, mimi nikurudishe kwenye mpira, Turudi kwenye mpira, turudi kwenye mpira.
Ndio yote usitoke mtangazaji.
Turudi kwenye mpira.
Mtangazaji inaposema zungumza la ukweli.
Kwenye Juma Shahabani unamuita Sojaa Bemba, unaona kiwango chake vipi ndugu yangu?
Tatizo
Juma Shahabani, Sojaa Bemba.
sasa nafurahi sana ndugu mtangazaji. Kwa nini hivi vitu vya ukweli mnavificha?
Juma Shahabani.
Subiri kwanza ndugu mtangazaji. Kwa nini ili Watanzania tupige hatua, lazima wa habari kupitia magazeti, redio, televisheni tuwe wawazi. Hata hao viongozi wetu watajitambua, kumbe tunakosea hapa, tunataka tufanye hivi. Lakini sasa nyinyi mkiwa mnaficha ficha, hawa watashindwa kujiongeza kiakili. Tuendelee. Juma Shabani.
Mechi ya dabi huna nabi.
Sina nani?
Kwenye benchi la ufundi pale na kadi nyekundu.
Sawa, kadi nyekundu ameipata ni sehemu ya mchezo, kwa sababu mwamuzi Pale uwanjani mtu yote lazima atampa kadi nyekundu endapo kama atakosea. Kwa hiyo kuwekwa kwake yeye juu ya jukwani sio tatizo. Yuko msaidizi wake pale. Anaitwa nani yule? Msaidizi wake.
Cedric Kaze.
Kaze yeye atapata maelekezo kutoka kwa kocha wake. Kwa hiyo kwa hili halijaharibika kitu.
Halijaharibika kitu.
Halijaharibika kitu.
Yuko pale pale.
Naamini kabisa kama wachezaji watajengewa confidence nzuri, basi mechi tutapata matokeo.
Bwana, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.